Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neema ya Mungu hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Tunayo furaha ya kumpokea mtumishi wa Bwana, nabii baba yetu, Nabii Aston Adam Mbaya, ambaye tumemsubiri kwa muda mrefu sana, na sasa tumempokea na tuko naye hapa, na tuko hapa Dar es Salaam, lakini kule Mbinga maandalizi yako yanaendelea vizuri kwa ajili ya semina ambayo itaanza tarehe 3 mwezi wa 7 2026 mpaka tarehe 12 ya mwezi wa 7 2026. Nikukaribishe wewe Mtanzania mwenzangu popote pale ulipo, karibu Mbinga. Semina hii ni bure kabisa, huna cha kusingizia. Tunawakaribisha wote wa mbali, sehemu ya kulala ipo na chakula kitakuwepo bure kabisa. Utakula chakula cha rohoni na chakula cha mwilini, kwa huna haja ya kusingizia. Semina hii inabebwa na watakatifu wa Bwana walioamua kujitoa fedha zao ili kuwahudumia watakatifu popote pale watakapokuwepo, ili waweze kushiriki semina hii, ili umsikilize mtumishi wa Bwana. Usipange kukosa, usipende kusimuliwa, njoo usikie mwenyewe. Tunamshukuru Mungu sana, tumempokea Nabii Aston Adam Mbaya ambaye anayo mengi sana ya kufundisha huko Mbinga mjini Ruvuma, Tanzania. Lakini nimkaribishe kidogo aweze kuongea ili uweze kumsikiliza. Ataongea kidogo.
Shalom, shalom, shalom. Alors, vous êtes vraiment le bienvenu. Je suis bonnement arrivé ici après l'accueil hier à l'aéroport. C'était magnifique.
Shalom, shalom, habari, karibu sana.
Et je bénis les enfants de Dieu.
Ni kweli nilifika hapa Dar es Salaam baada ya kukaribishwa pale uwanja wa ndege, ilikuwa nzuri sana.
Oui, nous avons passé une nuit ici à Dar es Salaam. C'est vrai que nous resterons encore aujourd'hui, mais pour se rencontrer demain à Mbinga, nous allons passer des moments de gloire, des moments de grâce dans la présence de Dieu.
Sasa nawakaribisha sana wana wa Mungu. Ndio, tulitumia usiku mmoja hapa Dar es Salaam, lakini ni kweli bado tutakuwa na usiku mmoja hapa leo, lakini kesho tutaanza safari kuelekea huko Mbinga.
J'en appelle les enfants de Dieu, tous ceux qui veulent recevoir le Seigneur Jésus-Christ, reconstruire leur relation avec Dieu, des relations qui semblent être perdues. Je vous invite à cette grande manifestation de la parole de Dieu où nous parlerons de la sainte doctrine, nous parlerons de l'éloignement, nous parlerons de la crainte de Dieu, nous parlerons des moments de gloire et nous passerons des moments.
Tutatumia nyakati za utukufu, nyakati za neema mbele za Mungu. Ninatoa wito kwa watoto wa Mungu, wale wote wanaotaka kumpokea Bwana Yesu Kristo ili kujenga upya uhusiano wao na Mungu, mahusiano ambayo yanaonekana kupotea.
Vous êtes malade, vous avez des problèmes qui n'ont jamais obtenu des solutions. Ça sera un programme de la repentance totale dans la présence de Dieu et aussi un moment de la transformation et la réponse à nos problèmes.
Ninawaalika kwenye udhihirisho huu mkuu wa neno la Mungu. Tutazungumzia mafundisho sahihi, tutazungumzia kuhusu kufunguliwa, tutazungumzia kuhusu hofu ya Mungu na tutapitia wakati mzuri.
Venez avec vos problèmes, venez avec toutes les difficultés à laquelle vous êtes confrontés. Le Seigneur Jésus-Christ vous fera du bien. Il y aura des moments sacrés, des moments de baptême, des moments de gloire où le Seigneur nous fera du bien.
Je, wewe ni mgonjwa? Je, una matatizo ambayo hayajawahi kupata suluhisho?
Alors, je vous invite à ces grands programmes et fameux programmes.
Huu utakuwa mpango wa toba, mpango wa mabadiliko mbele za Mungu, na pia wakati wa mabadiliko na jibu la matatizo yote.
Venez participer à l'ambiance de la parole. Que l'Éternel vous bénisse. Soyez bénis. God bless you.
Njoo na matatizo yako, njoo na magumu yote unayokabiliana nayo. Bwana Yesu Kristo atakutendea mema. Kutakuwa na nyakati takatifu, nyakati za ubatizo, nyakati za utukufu ambapo Bwana atatutendea mema. Kwa hivyo ninakualika kwenye programu hii nzuri. Njoo kwenye programu hii, njoo ushirikiane nasi katika neno la Mungu la milele na milele, na ubarikiwe sana.
Programme.
Mungu akubariki.
Venez participer à l'ambiance de la parole.
Amina.
Que l'Éternel vous bénisse. Soyez bénis. God bless you.
Amen, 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 amen.
Kwa mawasiliano kwa wale ambao
Mawasiliano zaidi, wale wa mbali, wa jirani, mawasiliano zaidi utatupata kwa nambari zifuatazo: 0745 74 35 59, 0745 74 35 59. Namba nyingine ni 06 23 83 95 63 mwisho, 06 23 83 95 63 mwisho. Wasongea, Mbamba Bay na Mtumbo, Dodoma, Dar es Salaam, Tanzania, tunawakaribisha. Njoni mle chakula cha kiroho. Ni semina ya uamsho na matengenezo ya kiroho, Kanisa Takatifu la Uamsho Tanzania, Mbinga mjini, Ruvuma, Tanzania. Amen. Shalom, shalom.
Shalom.
Taarifa ndio hiyo. Kongamano linafanyika kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka wa 2026. Kwa hiyo unaangalia siku zimeisha, siku tayari tumesubiri sana na hatimaye sasa mambo yako tayari. Hapa ndio sasa nakukumbusha wewe ambaye umekuwa ukifuatilia Promover TV, tumetangaza mara kadha wa kadha kwamba tunahitaji sana support yako, tunahitaji sadaka, mchango kuwezesha hile kongamano. Tunashukuru wale ambao mlitoa fedha zenu, lakini wale ambao mliahidi mwisho wa mwezi, niwakumbushe mwezi umekwisha isha.
Na wewe ambaye ndio kwanza unasikia taarifa hii, ni kukaribisha kushiriki baraka hizi kwa ajili ya kongamano hili kubwa la uamsho, semina na mkutano unaofanyika huko Mbinga, Ruvuma, Tanzania. Kwa sadaka yako ni muhimu sana. Hebu tuma sadaka yako ili uweze kutushika mkono, kutuwezesha katika swala zima hili, na Mungu atakubariki sana. Ni muhimu sana, gharama ni kubwa sana sana, na bado tuna uhitaji mkubwa sana kwa ajili ya hili jambo. Kwa hiyo tunaendelea kuomba sadaka yako, tuma mchango wako kupitia namba zetu ambazo tulizitangaza tangu mwanzo kwenye tangazo, ambazo ni Vodacom M-Pesa Tanzania ambayo ni kujumlisha 2 55 766 29 4335. Hiyo ni Vodacom M-Pesa Tanzania, lakini pia tunayo Safaricom M-Pesa Kenya ambayo ni kujumlisha 254 11 38 44 735, kujumlisha 254 11 38 44 735. Hizo ndo namba za mawasiliano kwa ajili ya mchango. Tuma mchango wako, tuma sadaka yako. Hata kama tunaendelea na kongamano hili, ujue tu kwamba kuna gharama nyingi ambazo zimekwisha tumika na zinahitajika. Hata kama unaona limefanikiwa mpaka tumemleta mtumishi amekwisha fika hapa, lazima tukukumbushe tu kwamba gharama bado ni nyingi ambazo bado zinahitajika, na ambazo kimsingi lazima tuzitoe. Kwa hiyo wewe ukishiriki kuchangia hizo gharama, Mungu atakubariki sana. Asante sana kwa sadaka yako. Basi tukutane kwenye kongamano, na wale ambao mko mbali mtaendelea kufuatilia kupitia Promover TV, tutarusha mubashara kabisa. Hakikisha una subscribe, una like, una comment, lakini kubwa zaidi share. Sambaza ujumbe huu kwa watu wengine wengi kadri uwezavyo, na Mungu atakubariki sana. Asante.
Promover TV, a home of testimonies.